Nsalala kwa mara ya pili tena, nipende kuchukua fursa hii nitambue uwepo wa Mheshimiwa Diwani ya kata ya Utengule Usongwe aweze kutusalimia, azungumze kidogo na halaiki hii. Karibu Mheshimiwa.
Nsalala oye! Na mimi nichukue nafasi hii pia kuwashukuru tena ndugu zetu wageni kwa ajili ya msaada ambao mmetuletea ndani ya mji mdogo wa Mbalizi. Tunawashukuru sana, lakini pia niendelee kuwaomba na kuwasisitiza wananchi wa mji mdogo wa Mbalizi kwamba tutambue wenzetu hawa kwamba ni wawekezaji wetu, na ile miradi yao ambayo wameiwekeza hapa kwetu Mbalizi tuweze kuendelea kuilinda na kuidumisha kama wao ambavyo wameikubali kwamba ndo mradi wao, ili iweze kuwasaidia hata wengine kama walivyotusaidia sisi kata ya Utengule Usongwe na kata ya Nsalala. Basi na mimi niwashukuru kwa ajili ya nafasi hii, nawashukuru sana kwa kusikiliza. Asante sana.
Toa shukrani sana kwa ujio wa ugeni kwa ajili ya maslahi mapana ya kata yetu ya Nsalala. Kwanza nichukue nafasi pia kwa namna walivyofikiri kuweza kuja kusaidia eneo la kata yetu kwenye shule zetu zilizopo hapa za msingi na sekondari. Ni hatua kubwa kwa sababu wanatengeneza maslahi mapana ya watoto wetu, sio wa sasa mpaka na wale ambao watatarajia kuingia kwenye shule wakati ujao.
Wananchi wa Nsalala, tuna furaha sana leo kuwepo ndani ya kata hii, lakini pia kipekee ni washukuru sana kampuni ya Bonanza ambayo ni kampuni ya michezo ya bahati nasibu. Siku ya leo ndani ya kata ya Nsalala wameweza kutusaidia kukamilisha ujenzi wa madarasa ya shule mpya ya Nsalala. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa sababu wameweza kutukabidhi bati za kutosha kuwezeka darasa moja. Wametukabidhi bati bando 5 zenye thamani ya shilingi milioni 2 kamili. Tunaomba tuwapigie makofi jamani wenzetu wale wa jamii ya Kichina. Wangeweza kupeleka msaada huu sehemu nyingine yoyote, lakini wameweza kutuletea sisi mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Lakini pia kampuni hii ya Kichina haijatoa msaada huo tu. Hapa tulipotoka huko tumetoka kwenye shule ya msingi Iwala, na kwenyewe wametuchangia mifuko 80 ya simenti. Mifuko 80 ya simenti kwa ajili ya kuweza kujenga madarasa mengine kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Kwa hivyo ni washukuru sana sana sana. Lakini pia waheshimiwa wenye viti tuliopo hapa, tukikutana na mashine zao huko, mashine zao zimeandikwa Bonanza, tuzilinde, tuzithamini, kwa sababu kwenye hizi mashine wako na ile michezo ya kuingiziana misumari, kuingiziana fedha ili ziharibike. Kwa hiyo sisi tuwe ni walinzi namba moja, kwa sababu fedha yao inarudi kwetu kwa maslahi kama ambavyo tunayaona. Kwa naomba niwakaribishe wenzetu wa Bonanza waweze kutukabidhi bati ambazo wametuletea.